Na basi usiendelee. Unajua kwa nini? Ukijifunza kuchukua nani uhusika, kuwa unavaa uhusika kikamilifu kwenye maisha yako, utaona sababu za kuomba kwenye maisha yako. Wakati mwingine hauombai kwa sababu unajua ukipata tatizo kuna baba kumpigia simu, kuna mjomba, kuna kaka, utapigia simu, muamala utasoma, au atakusaidia kupata connection fulani. Lakini kuna mazingira hivyo vyote huwa haviwezi kukusaidia. The only one who can save you, it's only God. Na Mungu anakusaidia sawa sana uhusiano mlionao kwake. Sio nielewa? Sio nielewa? Sio tu nikawa napita matola pale kanipata mtu. Kaka Steve, naomba unikope 100,000. Nikope 100,000. Na kujua tunajuana au tutakutana kanisani tunasalimia. Asiwezi nikampa, lakini kama ni mtu ambaye tuna ushirikiano ambaye nitamsaidia. Sio nielewa mtu wa Mungu? Sio nielewa? Anasema kwenye Zaburi kwamba nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako Bwana vinanifariji. Kwenye bonde la uvuli wa mauti huwa hatukai, huwa tunapita tu. Unanielewa? Kwa haijalishi unapitia hali ngumu kiasi gani, lakini kwenye bonde la uvuli wa mauti we never make a settlement there. Huwa tunapita tu ndugu yangu. Hata kama unaona mambo hayaeleweki kiasi gani, hata kama unaona kila kitu kimeharibika, lakini kama ni bonde la uvuli wa mauti, unapoona hapa kwa kweli sidhani kama nitatoboa kwenye masomo yangu, hapa sijui kama nitafanya usajili, hapa sijui ada natoa wapi, hapa sijui nafanyaje. Nakwambia hiyo hali ni ya kupita, isije ikakudanganya. Unapita tu, unapita. Kwa stick na Mungu, omba kama ambavyo huwa naomba kila siku. Umenielewa? Learn to personalize your life. Mimi leo Steven hapa, nisikilize kwa makini. Leo Steven ikitokea nimedisco chuo, nani anaweza kunisaidia? Who can help me? Who? Nani ana mandate ya kunisaidia nikidisco chuo? Who has a mandate to help me here? Raise up your hand. If you know I have that mandate to help you, nyosha mkono wako. Hata nikawaita na ndugu zangu wazazi, baba, mama, na waje na hela zao hapa, they cannot help me. That's why I take my life so personally, so personally, so personally. Yaani hata kama kuna watu wa kutukia na kusaidia, wasije ukapumbazwa na ule msaada wao, yaani usije ukapumbazwa na ule msaada. Take your life personally, yapeleke maisha yako yakabidhi kwa Mungu kwa 100%. Umenielewa? Unaweza ukaja kwangu nikakuombea, nikamwambia nitakuombea nini au nikakusaidia kiasi fulani cha pesa ukiwa unahitaji, lakini nataka nikwambie kwamba labda nitoe tu mfano, nataka nisikie kwa mfano umedisco chuo. Hata kama nilikuwa nakupenda kiasi gani, nitaumia siku ya kwanza. Siku ya jamani, mtumishi wa Mungu alikuwa anampenda, alikuwa anafanya huduma kwa kujituma, alikuwa anajitoa kwenye huduma, alafu pale anapitia maini matora, anaenda kutandika maini, anatandika pilau, habari yako inakuwa imeishia hapo. Hatuwezi kuwa tunakuja kanisani tunasema jamani, mkumbukeni Steve ambaye aliwahi kudisco, au mkumbukeni fulani jamani ambaye aliwahi kuharibikiwa, au hakuna kitu kama hicho. Utafeli, historia yako itaishia hapo. So learn to personalize, learn to pray. Yeye katika siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua pamoja na kulia sana. It's only God who can save you, man of God and woman of God. Make sure you pray. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya pili. Asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia. Asante kwa ajili ya neno la majira na neno la wakati ambalo umelituma kwa kila mmoja sawa sawa na neno lako. Kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 20 nasema kwamba hulituma neno lako waponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Baba, asante kwa sababu neno ambalo limekuja siku ya leo, neno ambalo umelituma siku ya leo limemponya mtu mmoja, limemtoa mtu mmoja kutoka kwenye maangamizo yake. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naachilia neema ya kuvuka, neema ya kuvuka, neema ya kutolewa kwenye mateso, neema ya kufungua uchumi uliofungwa, neema ya kufungua huduma ambazo hazieleweki zinakuelekea. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nampa kila mmoja mwanzo mpya, namfungua kila mmoja, nafungua milango iliyofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa sababu umesema kwamba lolote nitakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote nitakalolifungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Nafungua mlango wa uponyaji, mlango wa afya, mlango wa mafanikio, mlango wa kuinuliwa, mlango wa kung'aa, mlango wa kupendeza, mlango wa kustawi kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Unaweza ukamchapia Yesu makofi mengi.